Kidogo. Sema vipi? Sema nataka nimwambie tu kwamba kesho ninasafiri tunaenda Dar es Salaam. Mimi ni driver wa bosi hapo kiwanda cha kahawa hapo Mloo, pale Mloo, nifikia pale kwa mzungu hapa Mloo. Sema aha, moyoni kasema tayari Yesu ameniletea gari. Sasa huyu hata kama hajaokoka na minya hapa hapa. Haleluya. Nikamwambia na mimi ni mtumishi wa Mungu na kesho unipitie na mimi twende Dar es Salaam. Sawa ndugu yangu? Nakwambia hivi katika jina la nani? La Yesu. Ni amen. Akasema ah, sawa baba, nitapita tu, haina shida, njia yenyewe ni hii. Nikasema sawa. Akaondoka. Kumbe aliamua kunipitia mimi ili na mimi niende da. Haleluya. Nauli sina, lakini nitasafiri na wakubwa. Haleluya. Haleluya. Alipoondoka na gari, nikaenda pale barabarani, nikamwaga damu ya Yesu. Akasema kwa jina la Yesu lazima wapitie njia hii na wasiniache, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Nikatoka nikaenda kwenye ile barabara kubwa, nikamwaga damu, nikafunga njia kwa jina la Yesu. Wakitoka kule lazima wakate kona wanifuate katika jina la Yesu. Amen. Tayari nikaanza kuwaaga watu, kesho mimi naondoka naenda nyumbani. Vipi? Unaniambia kesho naenda nyumbani. Nimemshukuru Mungu usiku nini saa 11:30 nasikia gari huu kubwa. Wewe nikasema tayari kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jamaa tayari driver ametemuka, bosi yuko mbele. Bosi wa kiwanda cha kahawa cha Mlo, kiwanda cha kahawa Salonga. Matokeo yake kilichotokea, nikaingia ndani, beba mizigo, driver akanisaidia begi langu, weka kwenye buti na nini, nikakaa kiti cha hapa. Bosi yuko hapa, mtoto wa Mungu yuko hapa. Driver anaendesha na mimi niko hapa. Haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme? Nikasema kumbe Yesu anasikia. Mfukoni na kasenti kadogo tu. Sina hela ya kufika, yani hakunifikisha nyumbani. Lakini moyoni nikasema Mungu, tulipofika maeneo ya Iringa, nikasema Mungu, huyu bosi wakifika Ulula wataenda kula. Sasa haiwezekani wale wao peke yao, mimi nikodoe macho, hakitaeleweka jambo hili. Sasa kwa jina la Yesu nikamshika, kwa sababu mimi nimekaa hapa, kiti chake kiko hapo, nikakigusa kile kiti kwa nyuma. Kimya kimya nikaomba, nikasema nakuapisha bosi kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya unyimifu iliyomo ndani yako ninaipiga kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, na kwa Mungu kwa jina la Yesu unilishe mimi katika jina la Yesu. Amen. Tayari. Piga makofi kwa Yesu. Yeah. Hallelujah. Haleluya. Haleluya. Tumekwenda Kitonga, tunateremka kufika Comfort. Konda boss nasikia twende hoteli, nikajua tayari na mimi naenda kula. Haleluya. Nilipofika pale boss akanigeukia akasema, mtumishi wa Mungu, twende tukale chakula. Nikateremka mtoto wa Mungu. Nilipofika pale akasema, oda chochote unachotaka. Haleluya. Nikasema mimi hapo nafikiri nitaoda maandazi. Subutu. Oh. Ndio si mtu ataniona mshamba, niagize maandazi nini? Sasa kuku wapo nini hapo niagize maandazi? Toka hapa. Nikaagiza kuku, sio kajikuku, kuku. Haleluya, na chipsi na soda eme na maji ya kunywa, sio chupa ndogo, kubwa. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu yupo kwa jina la Yesu. Acha kulialia. Yeye yupo kwa jina la Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hata kama mme wako haachi hela nyumbani, kwani nguo anafuaga yeye, unafuaga wewe? Na kufundisha leo kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Si anaziacha nyumbani, wewe si ndio unazifua?
Kidogo tu unaminya kwenye nguo zake kwa jina la Yesu aliye hai. Unavifua, unanyoosha, afu Baba, kwa jina la Yesu, hii mifuko inakaaga mshiko. Sasa na uamuru ule mshiko lazima unijie na mimi katika jina la Yesu. Roho ya unyimifu toka na kuapisha kwa jina la Yesu. Na ipiga mikono ya unyimifu toka, na amuru eme hapa tayari kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Hai, haleluya. Haleluya. Unashangaa zikihamia. Yaani kula nyama kule kwenye hoteli. Sasa akifika sehemu fulani Mungu anamuonyesha bucha hiyo, nunua nyama peleka nyumbani. Anataka bucha hiyo, nunua nyama peleka nyumbani. Hapa hapo ni eme tu papa kilo eme. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, mwambie niseme nisiseme. Baba, usimsumbue mama kwa kununulia yebo yebo. Mama aliyokoka usimveshe yebo yebo. Hapana, yebo yebo za kuogea. Mama lazima atinge kale kalikuinuka kidogo. Amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, kitaeleweka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, yeye anaweza. Haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. Hata kama mume wako anajifanyaga hataki kurudi nyumbani mapema, anajifanya yeye ni mjanja, yeye ni kununa tu, yeye uso wote umekunjamana, weka sawa, mweke sawa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwani ugali anapika Yesu, anapika wewe? Unatengeneza kidogo papa. Amen. Alafu na mboga kidogo, kanyama una rosti. Mboga pembeni ya mboga za majani. Unamwombea Baba kwa jina la Yesu. Akila ugali huu hasira nazibomoa kwa jina la Yesu. Na amuru upendo ugali huu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Akifika tu wewe usimseme vibaya. Akija tu kama kana kafuko mpokee. Akifika pale ananawisha, alafu unamshukuru Mungu kwa madoido. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, na kushukuru Mungu kwa kunipa mume mzuri kama huyu katika jina la Yesu. Umbariki, akila chakula ashibe, anenepe katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Unashangaa mwenyewe anaanza kucheka. Haleluya. Haleluya. Jeuri yote kwisha. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Semeni siseme, nitoboeni soboe. Matokeo yake akienda kazini, yeye atakuwa mhubiri. Atasema wewe, watu wameokoka bwana. Kuna watu wameokoka, acha mchezo, usisumu, usiongee mambo haya. Kuna watu waliookoka, tunajua watu waliookoka. Unajua kwa sababu gani? Anajua mama ameokoka. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Sitaki nikusumbue, simama ulipokaa. Takuja.